Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Babi G alikuwa ameacha ujumbe mzito kwelikweli. Umeona bana? Ambao ujumbe huo ulikuwa unatakiwa umfikie kijana huyu wa kuitwa Jamal. Mwishoni kabisa alikuwa anasema kwamba nisamehe kwa mauzi yote ambayo nimekufanyia, sikuwa na njia yoyote ya kukwepa hisia zangu kwako. Jamari, wewe ni mbora kwangu. Uliyeziteka hisia zangu nje ndani ndani nje. Najua kwamba natangulia, ila ipo siku isiyo na jina tutaweza kuonana. Kilema mpe gongo, mpenzi mpe mapenzi ya kweli. Daima nitakupenda na kukukumbuka Jamari. Nakupenda, unaugusa moyo wangu hata kama nitakuwa mbali na wewe mpenzi. I love you so much. Umeona bana? Basi kilichoendelea bana tutakijua ndani ya sehemu hapa ya 5 ya simulizi Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka tu kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe. Lakini pia usisahau kwamba kupitia Android application inaitwa SMX app uko pia bana, utaipata simulizi yote kabisa ikiwa imekamilika mpaka sehemu ya mwisho. Umeona eh? Basi twende pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Ujumbe ule ndugu msikilizaji ulikuwa ni ujumbe mzito sana kwangu. Maneno yalikuwa ni maneno ya hisia sana kiasi cha kukuangua moyo wangu na macho yangu pia. Japo Babi hakuwa mtu wa karibu siku zote kwangu na nilimwona mtu asiyekuwa na thamani machoni mwangu, lakini maneno yale machache yalitosha kabisa kucharaza hisia zangu, hata macho kuthibitisha kwa kuangusha machozi. Ni kweli huu ni ujumbe wa Babi? Eh? Jamila, nieleze, ni kweli kwamba huu ujumbe ni wa Babi? Ndio, na mimi ndiye ambaye niliweka hapo. Kabla Jamila akiwa anababaika kutoa jibu, sauti nyuma mlango ilisikika ikitoa jibu hilo. Alishindwa kulijibu Jamila, sote tukageuka kwa haraka kabisa na kutazama, kwani sote tulitambua sauti ile. Baba. Niliita, nilishangaa baba akiingia akiwa na gongo jipya kabisa, tena la special kabisa, akiwa ametinga nguo zake nzuri kabisa, usingezani kama alikuwa ni yule mzee aliyekuwa anadhalilika kwa kuvaa nguo moja tu. Wenyeji wa Kiswahili walimpachika jina la Kaukani Kuvae. Baba alisogea taratibu kabisa na gongo hilo hadi kitandani tulipokuwa, Jamila akiwa yuko mbele yangu na mimi nilikuwa nimekaa kitako kabisa kitandani hapo. Jamila hajui lolote. Mimi ndo ambaye nimempa maelekezo akueleze yote hayo aliyokuelekeza. Jibu lake ndio, baba ameondoka, alijibu baba, lakini bado nilikuwa na kiulizi kisichokuwa moyoni mwangu juu ya unadhifu aliyokuwa anaonekana nao baba siku hiyo. Babi ndo akafanya yote ya baba. Yaani babi ndo kakununulia na hili gongo eti baba? Niambie, babi ndo kafanya yote haya? Sauti yenye mikwamo tu na kilio ilinitoka ikiwa namuelekea baba, huku macho yasichoke kuachia machozi mepesi mepesi tu. Baba alinitingishia kichwa kuashiria kwamba ndiye aliyefanya vile, kisha akafungua kinywa chake na kusema, kila kitu kajitoa babi kunisaidia kununulia huu mguu wa ziada na rundo kubwa la zawadi, mavazi na kila kitu. Hii hapa simu kanunulia. Ameniambia kwamba ile simu ambayo iliyokuwa imefungwa na rubber band hainistahili kabisa, na wewe akununulia hiyo hapo. Isitoshe Jamila akapewa saa. Unachotakiwa kujua tu babi ameondoka, basi unalia nini sasa wakati alipokuwa hapa hukuonesha kabisa kujali? Baba alimaliza akasimama kisha akatoka kaniacha nikiwa naendelea tu kuangusha machozi tu. Jamila alisimama kwa muda akanitazama kisha akachukua barua ile na kuipitia kilichokuwa kimeandikwa ndani yake. Hapo bila shaka alijua nini kinachoniliza. Akashuka na kuketi kitandani, akanitazama kisha akasema, bora utoe moyo wako sadaka, uliwe na moyo kuliko kutoa moyo wako ukusurubu mwenyewe. Yani penzi linauma eti. Linauma sana Jamari. Na imani kwamba ulimpenda babi kupitia kilio chako. Naamini, ila ukatumia nafasi ya kucheza na hisia zake ukimpima kama anakupenda kweli. Narejelea kauli yangu kwamba mtafute babi muombe radhi, huyo binti anakupenda sana, alisema Jamila. Hata kama, lakini machaguo ni yangu. Sili eti kisa kaondoka. Naumia kwa nilichokuwa nimemfanyia, sijampa shukrani hata siku moja zaidi tu ya maneno machafu yenye shombo la samaki. Yuko wapi babi? Lazima nimuombe radhi. Lazima nimuombe radhi. Niliongea kwa uchungu sana na simanzi kubwa moyoni, kisha nikanyanyuka na kutoka ndani kumfuata baba ndani. Baba, niliita huku nikiwa natua chini kwa upole sana. Na mwanangu, ni kweli babi ameondoka?
Bado naulizia kuhusu Babi tu. Sasa hivi ndo watambua umuhimu wake au nini? Mbona mapema sana waanza tu kuuliza kuhusu Babi? Tafadhali baba, niweke tu wazi baba, ni kweli Babi ameondoka? Ndio ukweli huo. Wataka ukweli upi mwingine? Ni wapi amekwenda? Sijui, na ameniambia anarudi chuo, hivyo mguu wake waelekea chuo bila shaka. Nafikiri mwanangu ni vyema ufanye mapema pia kumwahi, usijali sana kuhusu mimi kwani mie naendelea vizuri tu. Hivyo wewe hata kama ukienda atabaki Jamila hapa akinisaidia. Wewe waweza tu kwenda. Kwa namna alivyokuwa anatoka binti, sijui uko mbele itakuwaje, yani hata sijui. Alisema baba kwa kukata tamaa kabisa, na maneno kwanza ilikuwa inazidi kunitia hofu. Hasa nikikumbuka maelezo na ushauri mbalimbali yaliyokuwa yanapita ubongoni mwangu, yakiwemo ya mamake na Jamila aliposema kwamba vile anapokuona inatosha kabisa kwa furaha yake. Mwanamke ana hisia kali sana za mapenzi, akipenda kweli na akiumia basi umia kweli pia. Wengine huchukua maamuzi magumu kabisa. Husikia hata redioni kwamba mtu fulani amejinyonga kwa sababu kisa mapenzi tu. Mapenzi ni jambo dogo sana kwa kulitamka tu, lakini lina uzito mkubwa sana moyoni. Maneno hayo yaligeuka kuwa chachu ya hofu zaidi, na niliona kama nitakuwa mhusika nambari moja kabisa wa kifo cha Babi. Vyema ungawe mapema, maana huyo binti alivyoondoka hapa akiwa na mawazo, isitoshe ametoka akiwa analia. Nakumbuka neno lake la mwisho kabisa alilonitamkia, amesema kwamba mwambie Jamari kwamba sina mtu nimpendaye zaidi yake. Mwambie baba kwamba Babi atakukumbuka. Hayo ndio maneno yake kwangu. Haya maneno yana maana kubwa sana mwanangu. Huyo binti na maamuzi ya mtu mwenye mawazo huaga kwake si magumu sana. Anaamua tu kulingana na mawazo yake jinsi anavyokuwa anamtuma. Akifa mtoto wa watu, pengine asifike huko chuo, akameza sumu njiani na huko chuo ikafahamika kwamba amekuja hapa, wewe unafikiri kwamba itakuwa juu yetu? Si ndio tutabeba dhima zima ya kesi yake, kesi ya mauaji, kwani amenieleza kwamba rafiki yako anajua kwamba yeye yuko hapa. Itakuwaje kama atakufa? Huoni kwamba tatizo litakuwa ni kubwa sana mwanangu? Kama atakufa huyo binti ambao kwamba nafsi yako haitakuwa na utulivu kabisa abadani. Damu yake itakusurubu na hutafurahia penzi potelea mbali hata kama humpendi. Mfanyie tu basi afurahie muda upite tu ili umwache polepole, asiumie kama anavyoumia sasa hivi. Mwanangu, nakupa baraka baba yako. Wewe niache, nenda kwa huyo binti. Mtulize hata kama umpende. Alisema baba huku akipekenyua mfuko wa suruali yake. Nikiwa na tafakari maneno yake, ghafla akaibuka na kibunda cha pesa akanikabidhi mkononi huku akiwa ananitikisia kichwa kama ishara ya kuniamuru kwamba nipokee kibunda hicho. Kwa moyo mkunjufu nikanyoa mkono na kupokea, kisha yakafuata maelekezo baba akisema, hiyo ni 100,000 na shilingi ngapi sijui. Wewe itumie kama nauli, na nyingine itakayobaki utaitumia shule. Ila mwanangu, naomba sana msaidie huyo binti. Msaidie umtoe kwenye dimbwi kabisa la mawazo. Stress ni mbaya sana. Zinaweza kuyaondoa maisha yake. Wewe unajifanya kama mjinga tu, atulie binti wa watu. Ikitokea kafa kwa ajili yako, ujue kwamba umetoa roho ya mwenzako, alisema baba. Mshale wa mapigo yangu ya moyo aisee ulikuwa unadunda kwa kasi kweli kweli. Ulidunda zaidi kila nilipokuwa nafikiri maneno yaliyokuwa yameacha alama ya hatari kabisa moyoni mwangu. Kichwa kiligonga alamu ya hatari kabisa. Mawazo mengi yakanifuata kiasi sikuona sababu ya kuendelea kubaki tena. Wazo langu la kumfuata Babi likaniingia. Nikanyanyuka kama mkiwa hivi, miguu ikiwa nguvu haina hata kidogo. Usemalo baba ndilo ambalo nitakalotimiza. Nitakuwa na dhambi kubwa sana kama Babi atapoteza maisha kwa ajili yangu mimi. Sikujua kama mimi nilikuwa ni mjinga kiasi hiki. Sikujua ise. Mambo ya mjinga humalizwa na mjinga mwenyewe. Hebu fanya ujinga wenye faida kuliko kujitia tu timilivu kwenye hakuna. Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko uelevu wenye hasara, alisema baba. Ni kweli baba, sasa nimekuelewa. Niliongea taratibu kabisa na kutoka ndani humo, lakini kabla sijapiga hatua nilivutwa mkono kwa upande wa nyuma. Nimesikia kila kitu. Kwa hiyo unataka kuondoka? Ndio Jamila, lazima nifanye kitu kumsaidia yule binti. Na mimi je? Kuhusu nini? Samahani. Lakini nami nataka kusafiri. Baba atakaa na nani hapa kama naona unatoka sasa hivi? Mbona safari ya ghafla Jamila? Ilikuwepo kitambo tusema. Wewe tulia Jamila. Mcheki baba, mimi nitarudi tu hapa. Nilimjibu kisha nikatoka na kuingia ndani, akanifuata. Kweli umedhamiria kuondoka Jamari? Sina namna Jamila, lazima nifanye tu hivyo. Nilimjibu huku nikiwa naendelea kuhamisha nguo zangu kutoka kwenye begi kubwa na kupakia kwenye begi langu dogo la shule. Jamari, aliita Jamila kwa sauti ya upole kabisa. Nikasimama na kumwelekea. Naam. Niliitika, lakini Jamila akanifakamia kwa kasi kweli kweli na kuniachia busu kali sanjari na kumbato zito. Nitakusubiria na nitakumisi pia.
Alizungumza Jamila punde tu baada ya kutoa mdomo wake alioniachia busu mwanana. Nashukuru sana, hata mimi nitakumisi pia, nilimjibu, lakini bado aliendelea kunikumbatia tu. Hey Jamila, niache sasa nipange nguo, nilimwambia. Akanyoa macho yake na kunitazama machoni, kisha taratibu kabisa akafumbua kinywa chake na kusema, nakupenda Jamari, alisema Jamila. Mapigo yangu ya moyo yalidunda kwa kasi ya kimbunga cha maji kilichokumba hofu ya ghafla. Hata vishimo vyangu vya ngozi ya uso vikafunga kwa kasi kweli kweli na kuachia kijasho chembamba. Neno lile lilikuwa neno zito mno kwangu. Sikutarajia kama lingeingia moyoni mwangu muda ambao unatarajia kufunga safari ya kuondoka. Macho yakiwa katika taharuki kubwa kweli kweli yalimtathmini binti huyo, kisha kinywa kikavunja ukimya uliotanda kwa nusu sekunde hivi katika ndani ya chumba kile. Una maana gani kusema hivyo Jamila? Nakupenda. Maana yangu nakupenda, hakuna jingine Jamari. Pengine tunaweza tusionane nikafa. Na neno langu jua tu kwamba nakupenda, alisema Jamila, kisha akatoka haraka haraka ndani mule. Nilikuwa mdogo, mwili ulinyong'onyea, nikatua kitandani huku kichwa kikiwa kinachemka kwa mawazo tele yani. Mwisho wa siku nitakuwa shuhuda kizimbani kwa kesi ya mauaji. Uelekeo wa sasa unanipeleka kubaya ise. Nimpe nani moyo wangu sasa? Eh? Nahisi kuchanganyikiwa. Nahisi naelekea kwenye anguko kubwa kabisa la mapenzi. Nitapita kwenye njia yangu ambayo nashinda kuisafisha kila siku. Kwa nini ikawa Jamari tu? Eh? Hivi story haiwezi kunipita kando nisione hata kasha la hadithi yake tu? Oh no. Mawazo yaligonga kichwani. Likitoka hili linaingia hili, mradi tu ghasia tu ndani ya kichwa changu mimi. Kasi ya kupanga nguo ikapungua kabisa, japo nilijitahidi kupanga taratibu, lakini neno la Jamila likazidi kabisa kutafuna moyo wangu kwa maswali yasiyokuwa na idadi. Upendo wa kaka na dada, hilo ndio nalitambua. Hakuna upendo mwingine zaidi ya huo. Kisa tu nimekuwa naye leo ndo niwe naye kimapenzi? No. Nakupenda pia Jamila, lakini wewe ni kama dada kwangu tu, nilijisemea. Kisha nikakusanya nguo zote na kuzipanga vizuri, nikihakikisha kwamba hakuna kitu cha muhimu ambacho nitakuwa nimekisahau nyuma, wala ukiacha nje ya begi. Vyote vya muhimu nikavipachika nikisubiria tu muda. Nikaoga haraka haraka, kisha nikatinga jezi langu jeusi pamoja na jezi ya blue ya Chelsea chini, nikatinga raba tayari kwa ajili ya kurudi chuo. Hapa baba, naona tayari kila kitu. Naondoka ile naacha msaada mwingine hapa. Na kwa leo sitazungumzia. Hapo nitakapopata fursa ya kuweza kurejea haraka nyumbani nitakuja tu na suluhisho la jambo hili. Kama moyo wangu ungelikuwa unagawanyika, basi wa kwangu ningeutawanya tu, anayetaka tu mimi achukue kipande chake. Baba, mapenzi yataniumiza sana, nilimweleza baba. Akanyanyua kitandani tayari kwa kusindikiza stendi. Hapana, weka malizia na huyo binti kwanza, alafu kisha malizia mwaka wako huo mmoja upate shahada yako. Mapenzi yatakufuata. Yakikulevya ukiwa huko chuo utapata anguko. Jitahidi kwenda nayo tu hivyo kwa kiwango tu mwanangu, sawa? Alisema baba huku akichukua gongo lake na kuliweka vyema kabisa kwa pani mwake. Unajisikiaje? Niko vizuri mwanangu, hata usijali, alisema baba. Tukatoka nje. Jamila alikuwa amesimama nje ya mlango wa sebleni akitutazama tu kwa huzuni. Mkono wake shavuni, mashavu yalikuwa yamelegea na macho yalikuwa yameiva kwa wekundu kupitiliza. Basi hata kama nakwenda Jamari, pata walau kikombe kimoja tu cha chai tu tafadhali, alisema huku akinyanyuka na kunisogelea. Nimechelewa Jamila, kwa hiyo unawahi kwa ajili ya babi tu, hata chai yangu hutaki? Aliuliza. Hapana baba, mwambie. Alimgeukia baba. Kama hujanywa chai mwanangu, hebu pata hata chai kwanza. Safari ya kwenda Mwanza ni ndefu kweli kweli, unatoka stendi saa 6 eti kufika Mwanza usiku sana, japo tunajua kwamba njiani utakula, lakini hebu kula nyumbani kwanza, alisema baba. Baba, saa 5 hii nitachelewa usafiri. Utapata tu we kunywa chai, alisema baba. Sikuwa na kipingamizi tena. Tukarejea ndani, nikatengewa chakula, viazi vitamu na miogo pamoja na chai ya mchaichai. Nikanywa haraka sana huku Jamila akiwa ananitizama tu na kuangusha machozi. Baada ya muda tulimaliza kunywa chai, kiguna njia kwa mwendo taratibu kabisa kuifuata stendi. Jamila alinishika mkono wa kulia muda wote ambao tulikuwa tunatembea karibu karibu. Baba, nategemea kuchelewa kama utaenda kwa mwendo kama huu. Na ukizingatia kwamba kutoka hapa kufika stendi ni mwendo mrefu kiasi. Nyie isheni tu hapa hapa, mie ni dandie bodaboda niwe mapema. Ni kweli mwanangu, stendi parefu kiasi, embu niachie Jamila wangu na wewe nenda tu, Ila tutakumisi sana kwa siku hizi. Nitarejea baba. Tena nitarejea nikiwa na tabasamu. Jamila yupo na imani kwamba atatabasamu zaidi akiniona. Nilisema huku nikimtupia macho Jamila. Jamila alicheka kwa aibu huku akiwa anaangalia chini. Sawa sawa, pikipiki za kupita sasa, alisema baba, kisha akasimamisha moja ya pikipiki iliyokuwa ikipita maeneo hayo ikiwa haina abiria. Nikasogea na kuongea na jamaa huyo ambaye kimuonekaniko tu alionekana kwamba ni kijana wa makamo kiasi, huku ndevu zake zikiwa na rangi nyeupe mpauko. Baada ya kufika makubaliano dandia na kuketi upande wa nyuma kwa siti ya abiria. Sawa baba, tutawasiliana Mbaki salama. Jamila, bye, nitakumisi. Nilimweleza Jamila. Jamila akatoka mbio na kuja kunichum shavuni. Baba alitikisa kichwa tu kwa akiwa anatabasamu. Jitahidi uishi kwenye kile nilichokushauri mwanangu Hakika baba. Yanaishi moyoni mwangu ulioniambia. Shukrani. Nawe pia baba, mbaki salama Nilimwaga baba kwa tabasamu huku nao akinipungia mkono kwa mbali hadi pale pikipiki ilipokuwa imewachia vumbi. Jamila alimshika mzee bega kurejea nyumbani huku akigeuka mara kwa mara nyuma. Ndani ya dakika kadhaa tuliwasili stendi pale na dakika chache mbele tayari nilikuwa ndani ya gari, safari ikiwa imetradadi kurudi Mwanza. Haikuchukua muda, nafasi ya mwisho kabisa ya gari hilo nilipanda, kwani nilikuwa napenda kukaa sana dirishani. Mfukoni mwangu nilikuwa na simu ya babi aliyonipatia kama zawadi kupitia mikono ya baba. Nikaikagua vizuri huku moyo ukinilaumu kwa tukio ambalo nilikuwa nimelifanya. Hakika sikuwahi kufikiri kwenye maisha yangu kama kuna siku nitakuwa mhanga wa mapenzi. Hiyo siku sikuwahi kabisa kuipanga kama nitakuja kukutana nayo. Leo ndo nimekuwa mhanga mkubwa sana mapenzi, eti itoke roho ya mtu kisa penzi? Hapana. Hata kama utakuwa ukatili basi huu utakuwa umepindukia ise. Nilijisemea nafsini huku nikirejesha mfukoni simu hiyo. Nafanya hili sikuwa napenda, hapana. Baba niambia tu jambo kubwa tu la maana kwamba nitajiigiza tu kwako na kupenda, lakini ukweli nitabaki nao tu mwenyewe. Mimi ni Jamari. Nikamaliza kwa kicheko. Baada ya muda takriban dakika 5 hivi, dereva alitia gia na kuvuta mafuta. Safari kuchanja mboga kuitafuta Mwanza. Abiria wote garini walikuwa kimya, huku wengine wakiwa wanapashana habari mbalimbali za siasa. Japo unasomea sheria, lakini habari za siasa sikuzipenda kihivyo. Hivyo wazee fulani hivi garini humo walipokuwa wakilumbana kwa hoja wakiwa wanachangizwa na dereva, niliona kwamba wananitia tu kelele masikioni mwangu. Nikafungua simu ile na kucheza game ili niwe busy na game na sio kuchangia hoja zao. Iweko sheria bana. Yaani mtu anayempiga mwanafunzi mimba afungwe wote. Pengine ukute libinti lilimshawishi kijana tu kwa wa kiume, alafu likishika mimba anahukumiwa mmoja. Hiyo sio haki ise. Yaani kama utamu alipata wote, haiwezekani afungwe mmoja miaka 30 mwingine eti abaki tu mtaani. Ah, hiyo sheria gani hiyo aise? Ni ulaghai kabisa, wafungwe wote kama miaka 15 15. Haki bin haki bwana. Si walisema kwamba wao eti haki sawa kwa wote? Ah, ni maneno ya mzee mmoja hivi alikuwa amevaa kibandiko na kanzu. Niligeuka taratibu kabisa na kumtazama mzee huyo. Mzee huyo aliongea akiwa serious kabisa kuchangia hoja hiyo iliyozuka izukako. Akina mama waliokuwa hapo ndani ya gari hilo walipokea wazo hilo kama wazo duni kabisa. Wengine wakamsifia na wengine walimponda. Mama mmoja niliyekuwa nimeketi naye siti moja alimgeukia mzee yule na kusema, "Mzee, unasapoti ujinga eh? Mabinti zetu ndoto zao zinakufa kwa ajili ya vijana, na ndio maana sheria imewekwa hasa ikiwalenga wanaume, kwani wao ndio walaghai wakubwa hao. Huu mfumo wako una mashiko kabisa. Hauwezi kuniambia kwamba eti wanawake ndio wanaongoza kuwashawishi wanaume. Hiyo haipo kabisa. Eh? Tena mna bahati Mungu hajanipa elimu ya juu. Yaani kama ningelikuwa rais, ningeamuru iwekwe sheria ya kufungwa maisha kabisa." Aliongea kwa hasira kweli kweli mama huyo. Lakini kweli hiyo sheria ingaliwe kwa jicho la tatu aisee. Mabinti wa sasa hivi ni vichomi. Yaani wao hawakufuati kwa maneno, eh? Anakufuata kwa vitendo. Ukiangalia minisketi paja nje nje. Ah, wewe. Yaani ushehe na upadri kando, unaingia tu king. So wangeanza mabinti, ongeza na mabinti wenyewe yani. Mtu sio eti mpaka waseme kwamba Jeff nakupenda, eh? Unaangalia tu sketi yake unasema ah, ananiita huyo. Hivyo sheria iangaliwe kwa kina sana ise. Aliongea jamaa mmoja hivi sharobaro aliyekuwa ameshusha yafuni zake na kuziegeza shingoni na kofia yake ya kepa alikuwa amegeuzia kisogoni. Ndio yale yanayokunywa uji wa mgonjwa. Hamna kitu hapo. Kichwani matope matupu yani. Alisema mama yule na kunifanya nicheke. Basi ikawa ni hoja juu ya hoja, vituko juu ya vituko. Hakika nilifurahi sana kupanda gari hilo. Nilikuwa na watu wachangamfu kupindukia. Sikujutia safari yangu hadi pale gari ilipotia breki jijini katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani Nyegezi.
Nilijisikia furaha sana ise kurudi Mwanza, huku nikijiona kama kuku mgeni kabisa kwa kuangalia mazingira mapya kabisa yenye taa kila kona, tofauti na mandhari tulivu kabisa kule kijijini nitokapo, kwenye milio ya chula tu na baridi la kutosha hasa nyakati za usiku. Nilipiga zangu hatua kuelekea ghetto kwanza, kwani nilipotupia macho ilikuwa ni kama saa 3 hivi na dakika kama 6 hivi za usiku. Sio kawaida, hakika Singida ni mbali, nilijisemea nafsini huku nikiwa napita choro na kuziacha nyumba zenye taa kubwa. Sasa nikawa naingia mtaa wa kwetu wa chuo. Vibanda vya chips karibia eneo lote vilizunguka, kila upande ni kigenge na kila banda lilikuwa limechangamka kweli kweli. Vijana wengi kutoka chuo walikuwa wamefika kwenye magenge hayo kuchukua fast food maarufu zaidi kama kiepe. Oya, ulipotelea wapi Jo? Ilikuwa ni swali moja la jamaangu hivi kindaki ndaki, kwa jina alikuwa anaitwa Kijeba. Aliniuliza huku akituliza jero lake kupisha kupokea jibu langu. Oh, nilikuwa home jembe, si unajua tena? Oh, kumbe ndo maana ise ulipotea potea tu kitaa na muona tu Side yuko mwenyewe yani. Ah, bila shaka ndo unarejea eh? Yep, alafu nimechoka ise bara. Hebu nisababishie basi hapo. Nilimueleza Kijeba kukatisha maongezi, nilimjua tu kwa kuzungumza alikuwa yuko vizuri sana. Nami kwenye uzungumzaji ise najijua tu mwenyewe bana. Yaani mdomo ni kama vile ulitoaga gundi ya asali. Niliketi kwa dakika kadhaa tu na baada ya kuchomewa kiepe nilifungashiwa vizuri kabisa na kuelekeza ghetto. Baada ya kufika tu niligonga mlango kwa nguvu, haikuchukua muda Sudi akafungua. Hakuamini macho yake alichokuwa anakiona mbele yake. Alifurahi mno kuniona, akanikumbatia kwa furaha kweli kweli huku akiwa anapokea begi langu. Tukaingia ndani na kuketi vitini huku tukiwa tunaelekeana. Ndio bila taarifa ja? We acha tu aise, nilihaha na imenibidi wajua tu nimekuja kwa dharura tu kujue. Dharura? Usiniambie kwamba unataka kurudi Singida? Hapana, sio kurudi Sudi. Sasa hiyo dharura ipi tena? Babi ndio kanifurumusha huko aise. Ameondoka kule bila maelewano mazuri na mimi, so nataka nikaongee naye muda huu yani. Una maana gani Jamari? Aliuliza kwa mshtuko sana Sudi. Natambua kwamba ndio ulimuelekeza nyumbani, sio? Sikuwa na njia nyingine jamaa yangu. Ashakumu si matusi. Poa, hilo halina shida. Nilimjibu kisha nikafungua zipu ya begi langu nikatoa ile bahasha yenye ujumbe wa babi kisha nikamkabidhi Sudi. Hii nini? Fungua uone kilichomo. Nilimjibu taratibu. Sudi alifungua bahasha na kutoa ujumbe ule. Usome tu usijali. Nilimweleza kwani alionekana kuwa na hofu sana zaidi huku akiwa ananitazama machoni. Ukimya mzito ukatanda ndani humo na baada ya muda kupita Sudi alitandua ukimya ule. Jamari, ni ujumbe wa babi huu? Alishtuka na kuuliza haraka. Yep, ni wake huo. Amemtumia baba kunifikishia kwangu. Yaani nataka nikaonane naye usiku wa ise. Japo najua kwamba haitakuwa kazi rahisi kumpata, lakini sina njia nyingine zaidi ya hiyo. Lakini babi hajafika hapa. Babi hajafika hapa? Una maana gani kusema hivyo? Ah, leo mimi nimeshinda school na cheza na mafriend zangu, sijamuona babi, na kama unavyojua babi asingelifika bila kuweza kunifuata. Sijamuona walai yani. Eh? Eti? La haula. Nilishtuka mno kusikia hivyo. Ndio Jamari. Kwani kabisa sijamuona babi. Nimejaribu kabisa kumpigia namba yake usiku hapa nimuulize hali ya babako inaendeleaje, simu yake hata haipatikani. Alafu kingine nilitaka kumjulisha kwamba wazazi wake wamekuja hapa kumtafuta. Alieleza Sudi. Dum dum dum. Moyo wangu ulipiga kwa rafu, wasiwasi ulikithiri, sikuamini kabisa maneno ya Sudi. Sudi, niko serious bro, embu acha utani eti. Simaanishi utani Jamari, niko serious. Kwenye kila tamko niko serious. Si uniamini, ngoja uone sasa. Sudi alinyanyuka na kuelekea kitandani alipokuwa ameiacha simu yake uchagoni, akaivuta na kurudi nayo nilipokuwa nimeketi. Angalia hapa, kora ya muda gani? Na mara ngapi nimejaribu kupiga? Elewa ndugu yangu, namba ya babi haipatikani. Alisema Sudi. Macho yangu yalikuwa yako juu ya skrini ya simu hiyo ambayo ilionyesha kabisa simu zote zilizopokewa na ambazo zilikuwa hazijapokelewa pamoja na zile ambazo alikuwa amezipiga. Ni kweli inaonyesha kwamba hazitoki hizi. Unachobisha nini sasa? Ngoja, nyanyuka haraka haraka na kutoka. Jamari, unakwenda wapi sasa usiku? Kabla sijafika ukingo wa mlango akanitupia swali Sudi. Nikageuka na kumjibu na kwenda kumtafuta. Huenda binti anataka kujidhuru mwenyewe huyo. Haisaidii tayari. Na usiku Jamari utampata wapi na lango limeshafungwa tayari? I know, lakini siwezi kabisa kupata usingizi katika hili. Huo mfuko una chips, kama unahisi njaa basi kula. Acha mimi nivalie njuga swala hili. Nope.
Alitamka Sudi sambamba na kitendo cha kuamka haraka sana. Nini? Twende wote, alisema kisha akaangua shati lake kwenye enka na kutinga na kufunga na tukafunga mlango haraka haraka na kutoka. Njiani bado Sudi alikuwa anajaribu kunisihi kwamba niliache lile swala, lakini akili yangu ilikuwa imevurugika kiasi cha kushindwa kabisa kuelewa maneno yale. Nisikilize Sudi, kwa namna ambavyo alivyotoka binti nyumbani, kama madhara atamkumba basi kesi itakuwa ni sisi. Hivyo sitaki kabisa kulikalia kando jambo hili. Wewe kama huwezi baki tu, nitafanya mwenyewe kuliko kuendelea tu kupoteza maneno yako bure. Siwezi kabisa kulala kwa amani kama sijui hali ya babi. Nilimjibu kwa ukali kweli kweli. Okay sawa, haijawa ugomvi, alitikia akiashiria kwamba kupokea maneno yangu. Safari ya dakika kadhaa tukafunga breki getini, tukapiga kwa nguvu kweli kweli, na punde mlango mdogo ukafunguliwa. Mnataka nini? Mlinzi alituuliza kwa ukali sana. Aisee, tuna shida muhimu kabisa kaka. Kuna mtu ambaye tunataka kuwasiliana naye hapa. Haruhusiwi mtu kuingia. Samahani kaka, ni dharura. Yaani imetokea tu, tunakuomba mara moja tu alafu tunatoka. Akatutazama kwa muda kisha akatikisa kichwa na kuikunja shingo yake, asitaki kabisa kutufungulia lango hilo. Sikia, hii ni issue muhimu kabisa, tunakuomba dakika mbili tu zinatosha. Sudi alimueleza mlinzi yule sikioni huku akiwa anapenyeza mkono wake na kumkabidhi kiasi cha pesa. Okay, fanyeni haraka sasa. Alipopata mlungula ule alilainika kabisa na alituruhusu tuingie. Bila kuchelewesha muda tukaingia ndani tukiwa tunalenga mabweni. Lakini hatuwezi kwenda kwenye mabweni ya watoto wa kike, na sisi ni wanaume, lazima tu tumpate mtu wa kumtuma kule. Namtaka mfanye hesabu, yeye ndiye ambaye atatupa idadi kamili, kwani majina yote atakuwa nayo yeye. Unahisi kwamba utakuwa rahisi na sisi tunafanya kwa kificho? Fikiria kwamba inaweza ikazua kesi mpya eti. Shida yangu ni kujua tu kama babi kafika au hajafika. Kuhusu kesi usijali, na najua namna ya kuweza kujibu. Wewe usijali, I'm a genius. Jitie genius jamani. Wewe jitie tu genius. Naona umeshawasahau wakufunzi wa hapa eh. Hujui nimepanga nini. Wewe usijali. Najua namna ya kuweza kukwepa kesi. Poa. Shauri yako, alisema Sudi. Tunampata wapi sasa muda huu? Ngo. Kabla sijazungumza alionekana kama mama mmoja bonge akitoka kwenye moja kati ya mabweni. Nilihisi kwamba ndiye kwa namna alivyokuwa. Tukajibana kwenye moja kati ya jengo palipokuwa na kigiza hivi kiasi asituone kwa ukaribu. Lakini punde wakatoka wasichana wengine wawili wakiwa wanamkimbilia, wakasogea karibu kabisa na namba tulikuwa tumejibana. Mwanamke huyo alionekanika kutaka kuchimba dawa. Oh Mungu wangu, anakuja huku. Shh, tulia bana. Itakuwaje kituona? Bado Sudi alizidi kutokota tu. Nilimgeukia na kumbana mdomo wa kidole huku nikiwa nachungulia usaule ambao alionekanika kukaribia mwanamke huyo. Mama, kila sehemu tumekagua hayupo. Mmoja ya binti alimpasha habari na alichotaka kufanya akagaili na kuwasogelea. Mna uhakika na mnachokisema? Ndio. Na hatuna taarifa zake kamili. Wanaolala naye wanadai kwamba ni siku kadhaa sasa hayupo na hakuna taarifa zozote zile za alikokwenda. Okay, nendeni. Nashukuru kwa taarifa, aliwajibu, kisha wale mabinti wakaondoka. Lilowaleta walikuwa wameshalifanikisha. Walipoondoka tu naye akaondoka zake. Jamani, umesikia hiyo? Wewe unahisi anayezungumzia hapo atakuwa nani? Acha kunitia mawazo ndugu yangu. Tuondoke sasa, hatuna muda wa kupoteza hapa, alisema Sudi huku akinivuta tutoke eneo hilo. Nikajivuta na kutoka ndani mule huku tukiacha shukrani kwa mlinzi aliyekuwa ametudhamini kuingia ndani. Tulirudi ndani, kiti kilikuwa kikaliki, mawazo lukuki yakiwa yametawala kichwani mwangu. Sikujua nishike lipi wala niache lipi. Atakuwa wapi huyu mjinga huyu? Lakini wewe ndio ambaye uliyataka. Usimuulize mtu wala kumbebesha maswali ya kujiuliza tu mwenyewe na ujijibu. Alijibu Sudi kwa maneno ya shombo kabisa, maneno ambayo yalizidi kabisa kunitibua nyongo yangu. Sudi, hebu tumia busara na hekima kabisa kuongea. Tusije tukavurugwana pa sasa hivi yani. Hata kama Jamali, lazima wewe ndo utawajibika tu. Mtoto wa watu kama atakuwa amejua, utawajibika. Jua kabisa kwamba ripoti zake hapa chuo zimeshaenea kuwa ametoka kukufuata. Sijasema, lakini unakijua kabisa chuo chetu wameshaanza kuzusha kabisa hivyo kwamba kuna sijasema, lakini unakijua fika chuo chetu tayari wameshazusha. Ya kuzusha hivyo huna njia ya kuepuka ili nakwambia. Sudi, hebu kaa kimya basi. Nikae kimya Jamali? Lazima ufanye mpango umtafute, na sijui utamtoa wapi na utajua mwenyewe. Yule babi ni nusu kichaa, maamuzi yake ese anajuaga tu mwenyewe. Na akishikilia jambo vigumu mno kuweza kuliacha. Namjua vizuri kabisa. Nimetoka naye mtaa mmoja kabisa namtambua kila kitu yule, alisema Sudi. Sawa Sudi, nimekuelewa. Lakini uso muda wa kuweza kutiana pressure hapa. Ni wakati wa kuweza kuniacha nifikirie nampata wapi. Iwapo na kesho hataonekana, nimeanza kuingiwa na wasiwasi na juu yake. Ulichokitaka ndo malipo yake hayo.
Hakukuwa na haja ya kuweza kumzungusha kama ulimpenda bana. Umemtesa, hayo ndo maamuzi yake sasa hivi. Unadhani kwamba ule ujumbe unamaanisha nini? Fikiria ndugu yangu, naandaa ndoto ya kuweza kuteketezea machozi. Kaa kimya Sudi. Nilipayuka kwa hasira kali kweli kweli na mishipa ya shingo ikawa imenisimama. Sawa, nakaa kimya, lakini una nafasi ya kuchunguza Jamari. Babake Babi kama atagundua kwamba ulikuwa na Babi sijui itakuwaje yule mzee. Namtambua hadi najutia kumruhusu aje, lakini baadaye nasema kwamba sikuwa na chaguo, ilinibidi nifanye tu hivyo kwa kumuokoa kihisia. Lakini huruma yangu naona kabisa inaanza kuacha nyufa kutani na ukuta ukielekea kuniangukia. Sikutishi kaka, lakini na wewe unapaswa kujilaumu pia, alisema Sudi. Kizaazaa sasa kimezuka. Jamari akiwa na rafiki yake Sudi wamefanikiwa kugundua kuwa Babi hajafika chuo. Suala linalomtesa kwa sasa, yuko wapi Babi? Je, ni kweli kafa kama anavyodhania Sudi au ni janja janja ya Babi? Hebu nipe mtazamo wako bana. Tukiwa ndo tunaimaliza hivyo sehemu ya 5 ya simulizi hii, sijui nimpe nani moyo wangu. Hebu niambie, kweli atakuwa amekufa Babi au anacheza tu na hisia za anaziboost, yani hisia za kijana Jamari? Je, Jamari kama ikitokea kamuona tu Babi huyu hapa, atachukua maamuzi gani? Atamkumbatia au atamuwasha kibao? Kama ungekuwa ni wewe ambaye unatafuta mtu wa kumpa moyo wako, ungefanya nini baada ya kumuona Babi? Yani mfano unatokea tu hapa, unatoka nje na unamkuta Babi anakuangalia tu hapa, utafanya utamkumbatia, utamwasha kibao? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi director wewe ni Mtunzi Sadala JA, simulizi sijui nimpe nani moyo wangu. Tukutane sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi. Mambo ni mengi, muda mchache. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, like, comment na share kwa burudani zaidi.